Naitwa Wakili Bonaventure Pardon Mwambaja, ni wakili na mwanachama wa chama cha mawakili Tanganyika, yani Tanganyika Law Society. Kipindi hiki ni kipindi cha chaguzi mbalimbali katika chama chetu cha mawakili na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu kwa chama chetu cha mawakili, lakini sasa hivi tuko katika chaguzi mbalimbali katika ngazi za chapters kwa maana ya kila mkoa na kwenye maeneo mengine yote nchini Tanzania. Uchaguzi wa safari hii umekuwa ni uchaguzi mzuri. Mawakili wengi tumepata nafasi za kuchagua viongozi wetu katika ngazi za chapters kule ambako tunatokea, lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa kweli uchaguzi umekuwa ni vizuri na umekuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia kama ambavyo tumeweza kuona. Kwanza TLS hatuna mgombea ambaye anapita bila kupingwa, na hii imedhihirisha namna ambavyo sisi ni waumini haswa wa demokrasia na tunaamini katika chaguzi ambazo zinazingatia misingi ya kisheria, kwamba watu wengi, mawakili wengi wamepata nafasi ya kuchagua viongozi wao wenyewe, na hata ilipokuwa inatokea labda kuna changamoto ndogo ndogo, basi wanachama walihamasishwa kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali katika chapters zao na kuhakikisha kwamba chaguzi zinafanyika. Uchaguzi wa mwaka huu kidogo umekuwa ni tofauti ukilinganisha na chaguzi zingine kwa miaka mingine iliyopita. Uchaguzi wa mwaka huu, kasoro nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza miaka iliyopita zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana. Utaona kwamba secretariat pale Tanganyika Law Society imetuma wawakilishi kwa maana ya kila sehemu, kwa maana ya kila chapter imekuwa na uwakilishi mzuri kutoka TLS. Na hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba secretariat pale TLS na uongozi pale TLS unasimamia moja kwa moja kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinafanyika kidemokrasia na tupate viongozi halali ambao wanatokana na mawakili wenyewe, kuhakikisha kwamba tunaijenga society ambayo ina nguvu, society ambayo inaweza ikasaidia kulipeleka taifa letu mbele.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.